Kuna mtu kadri unapozidi kuomba ndio vita inaongezeka. Kadri unaposema naingia kwenye maombi ni kama unachochea vita iongezeke. Unachochea uharibifu utokee zaidi. Unawaza ni kwa nini kila unapozidi kuomba zaidi ndio vita inazidi kuwa kubwa. Yaani kama ilitulia, ukianza kuomba ni kama sasa unaifanya ianze. Hili jambo linakufanya unakuwa na tafakari kubwa sana. Wakati mwingine unaogopa hata kuomba kwamba nikianza tu kuomba ili jambo linazidi kuwa kubwa zaidi. Nikiacha kuomba ili jambo linakuwa halina nguvu tena. Na hata kuna mwingine unasema nikitoa fungu la 10 au nikitoa sadaka fulani ndio kwanza uchumi wangu unashuka chini badala ya kuinuka. Unasema hii ni nini inatokea kwenye maisha yangu? Na mwingine unaweza ukawa kwenye hali fulani ya kuomba na kufunga. Umemaliza kufunga na kuomba ndio unakuta hali ya dhambi inainuka kwako kupita kawaida. Unakuta kuna kitu kinachochewa kupita kawaida, ingali ulikuwa kwenye hali ya kufunga na kuomba au ingali ulikuwa kwenye maombi ya kujinyenyekeza na kumtafuta Mungu. Unasema Mungu, inakuwaje kwamba baada ya kutoka kwenye uso wako ninaporudi tu kwenye hali yangu ya kawaida ndio kwanza dhambi inaongezeka kwangu, au ndio kwanza mashambulizi yanaongezeka kwangu? Niseme neno hili, tambua ya kwamba kila jambo la kiroho lenye matokeo makubwa vita yake ni kubwa. Kila jambo kwenye maisha yako linaloweza kukupa hatima kubwa, vita yake ni kubwa. Hivyo hata kulipa gharama ni tofauti na mtu ambaye hana maono, hana malengo, hana ndoto. Mtu mwenye ndoto, mwenye maono, mwenye malengo, vita yake inaweza ikawa ni kubwa. Na kuna wakati baada ya kutoka kwenye maombi ni kama umeichochea vita. Ni kweli. Tambua kwamba unapokuwa kwenye maombi manake umechokoza vita. Na kama umechokoza vita, basi lazima katika ulimwengu wa roho mashambulizi yawe makubwa. Lengo ni nini? Ni kukudhoofisha na kukutisha ili ushindwe kuendelea na hiyo vita. Adui anapogundua kwamba katika ulimwengu wa roho uwanja wa vita umeumudu, silaha zako za kiroho ziko sawasawa, atajitahidi apambane aweze kutumia vitu ambavyo vitakudhoofisha. Na kati ya vitu vitakavyokudhoofisha ni kukupa taarifa mbaya, ni kukuongezea uzito zaidi kwenye vita ambayo umeianzisha. Lengo uchoke. Na wakati mwingine unapotoka kwenye maombi ya kufunga, unasema inakuwaje vita ndio inaongezeka? Tambua kwamba tunapokuwa kwenye maombi au katika hali ya kutafuta uso wa Mungu, ukisema tu Mungu naomba uniongezee nguvu, naomba uniongezee mamlaka, katika namna ya kiroho, maombi ya kimungu, nguvu ya kimungu inapokuja kwako inakuja kama mbolea. Ikija kama mbolea inapandisha kila kitu, yani inaotesha kila kitu ambacho kipo ndani yako. Manake itaota nguvu ya Mungu, lakini pia zitaota na tabia zako za asili, kwa sababu Mungu yeye hazizuii tabia zetu na hisia zetu, ila anatupa nguvu ya kuweza kuzizuia au kuzimudu hisia zetu na tabia zetu. Kwa hiyo Mungu anapokupa hiyo nguvu, hiyo nguvu inainua kila kitu, inafanya kila kitu kwenye maisha yako kiinuke, ina amplify kila kitu ambacho kilikuwa kiko chini. Uchumi utapanda, lakini vita yako itaongezeka. Kitu fulani unaweza ukakiona kile pale kinakuja, lakini vita inaongezeka. Na wakati mwingine hata hisia zako za kibinadamu zinaweza zikawa ziko juu. Lengo ni kukufanya uweze kukosa kile ambacho ulikuwa umekianzia au kile ambacho ulikuwa umekiendea. Nini cha kufanya? Inatakiwa uendelee kuomba na kutiisha kila kinachoinuka ndani yako ambacho hakitokani na Mungu. Ndio maana ikaandikwa, kila pando asilolipanda Baba yangu litang'olewa. Kumbe kuna mapando ambayo hajapanda Mungu, lakini yanaweza yakaota ndani yetu. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu sasa aweze kutuondolea hayo mapando. Na wewe ambaye unapoingia kwenye maombi, vita yako inazidi kuwa kubwa. Tunapoingia kwenye maombi, maanake tumetangaza vita katika ulimwengu wa roho. Maanake tumetangaza vita na tunahitaji kuishinda hiyo vita. Maana imeandikwa katika neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 11 na kuendelea, unaonesha vita ilivyokuwa kubwa. Lakini anazungumza kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ukisoma mstari wa 12, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, juu ya pepo wa majeshi, ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Tutaona kwamba kuna nguvu za giza, kuna wakuu wa giza unapambana nao. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya kupambana, maombi ya kuharibu kila falme na kila mamlaka na kila kijiinuacho kinachojiita Mungu kwenye maisha yetu, maana yake tumeingia kwenye vita. Sasa unaporudi kwenye hali ya kawaida baada ya kuomba ile vita, kuna vita zingine huwezi kuona matokeo hapo hapo. Inatakiwa ung'ang'ane, Mpaka umeona ushindi umekamilika ndio unaona matokeo. Sasa unaposhtua zile vita, unapoanzisha zile vita alafu ukawa ndani ya moyo wako ni kama unajaribu, utakuta vita inaongezeka. Nikutie nguvu ya kwamba usikate tamaa kuendelea kuomba. Endelea kuomba kwa namna yote ile. Endelea kuomba. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anazungumza ya kwamba tunazo silaha za vita ambazo hazifanyi kazi katika mwili bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunazo silaha. Yaani hapo ulipo unapoingia kwenye maombi, neno lote unalolitamka linageuka kuwa silaha. Chochote unachokitamka kinageuka kuwa dhahiri katika ulimwengu wa roho. Na hicho sasa ndio kinachofanya uweze kupitia vita kubwa zaidi, lakini haitakiwi kuogopa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Pingana na hiyo nguvu ya giza inayokuinukia. Pingana na huo udhaifu na huo vitisho vinavyokuinukia kwamba bora uache kuomba kwa sababu ukiomba ndio vita inaongezeka. Mwingine ukitoa fungu la 10 unaona vita inaongezeka. Ni adui anakutishia ili aweze kukurudisha pale ulipokuwa. Haitakiwi kurudi nyuma. Ikiwa Mungu amekuandaa katika uwanja wa vita, Mungu amekuamini, Mungu ameamini kwamba wewe utaishinda vita hiyo. Wewe ni mtu wa vita, utashinda tu. Usikimbie vita, usiogope vita, usiogope maombi, usikate tamaa kuomba kwa sababu ya magumu na machangamoto ambayo ukiingia kwenye maombi vita inaongezeka. Endelea kung'ang'ana, endelea kumwita Mungu, endelea kulitia jina la Bwana majeshi. Vita inapokuwa kubwa, jeshi lijapojipanga kupigana nasi, kumbe kuna majeshi yanajipanga kupigana na sisi. Biblia inasema kwamba sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kumbe mabaya yatakuja, mabaya yatatufuatilia, lakini haitakiwi kuogopa. Unapoingiza hofu na mashaka, ndipo unapokaribisha mlango wa shetani ufanye kazi na wewe kwenye maisha yako. Nikutie nguvu ya kwamba usiogope. Nataka niombe na wewe sasa. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu na mtu ambaye amenisikia, amesikia neno hili na ujumbe huu ambao pengine katika kabla ulikuwa umemfadhaisha. Alikuwa kila akiomba akiona vita inakuwa kubwa anaacha kuomba. Mwingine anakata tamaa. Namuombea kuanzia sasa Bwana mtie nguvu. Naomba kuanzia sasa Bwana umsaidie, umvushe kwenye kila jaribu, umvushe kwenye kila hali ambayo anaipitia sio ya kawaida. Na kuomba Bwana mpe wepesi, na kuomba Bwana umpiganie, na kuomba Bwana muongezee imani, muongezee imani. Naomba Mungu inua imani ndani yake, imani inuke tena, nguvu za kiroho ziinuke tena, wepesi wa kuendelea kuomba uinuke tena, tumaini lako mbele za Mungu liinuke tena katika jina la Yesu. Imani yako kwa Mungu iongezeke, imani yako kwa Mungu iongezeke. Pokea malaika wa kukutia nguvu, pokea malaika wa kukuwezesha, pokea imani, pokea misuli ya imani, pokea nguvu za imani, pokea wepesi wa imani katika jina la Yesu. Usichoke, usione majaribu yamekuwa makubwa, usione vita imekuwa kubwa basi ukimbie vita. Haitakiwi kukimbia vita, vita haikimbiwi. Namuomba Mungu akusaidie, Mungu akuongezee ufahamu, akuongezee hekima, akuongezee neema ya kuweza kushinda vita hiyo. Pokea nguvu ya kushinda kila vitisho. Toka, toeka vitisho vyote, toeka hofu zote, na kemea vitisho, na kemea hofu, na kila chochote kinachokufadhaisha na kukatisha tamaa kisifanyikiwe tena ndani yako. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe kushinda, Mungu akuwezeshe, akusaidie. Maana Mungu hakutupa roho ya hofu iletayo woga, alitupa roho ya nguvu, alitupa nguvu, alitupa upendo, alitupa neema. Pokea nguvu ya kushinda kila jaribu, ya kushinda kila vita katika jina la Yesu. Yale maombi uliyokuwa unaomba, pokea nguvu ya kuendelea kuomba zaidi. Roho Mtakatifu akusaidie, usichoke, usione vita ndio inazidi kuwa kubwa. Ng'ang'ana mpaka majibu yamepatikana. Pambana mpaka majibu yamepatikana. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, mwite tu Bwana mpaka majibu yamepatikana. Usiishie njiani, usichoke. Neema ya Bwana ikutie nguvu, neema ya Bwana ikuvushe katika jina la Yesu nimekuombea, amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Jitie nguvu, endelea kuomba, usikate tamaa. Maombi ni dawa, maombi ni funguo, maombi ni mawasiliano yetu na Mungu, maombi ni ukaribu wetu na Mungu, maombi yana majibu yetu. Endelea kuomba, usikate tamaa, usiishie njiani. Omba kila siku. Acha waseme umechanganyikiwa, acha wasikuelewe, lakini unajua nini unachokifanya. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku kwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au andika tu maombi ni dawa, au andika maombi tiba. Na ikiwa umepata maombi dawa au maombi tiba, usiache kusubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Na kwa njia ya TikTok basi follow uwe wa kwanza kupokea huduma nazotoa kila siku. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.